Na mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 60 anaishi na mahangaiko baada ya nyumba yake kubomoka ilipoangukiwa na mlingoti wa umeme. Tukio hilo lililotokea katika eneo la Witu, kaunti ya Lamu, na mpaka sasa hajapata fidia yoyote.
Machi mwaka jana nyumba Mzee Sadaat iliangukiwa na mlingoti wa stima wakati maafisa wa shirika la umeme walikuwa wanabadilisha milingoti ya umeme na kusababisha paa na kuta za nyumba hiyo kubomoka. Nguzo zilizoshikilia paa la nyumba hiyo baada ya kuporomoka ni magongo ya kusambaza stima ambayo yaliwekwa na maafisa wa Kenya Power.
Kwa sasa hivi nyumba yenyewe hakuna nyumba, nyumba inaanguka polepole kwa sababu nyumba ni paa. Ikiwa paa hakuna nyumba, maji ikinyeshewa itaanguka tu, umenipata? Kwa hivyo hawajamrekebishia nyumba bado.
Tunampata Mzee Sadaat akiwa ndani ya nyumba yake. Mvua inaponyesha kila kitu hutota ndani ya nyumba. Mikeka ya kulalia, meza na vyombo ni ishara tosha kwamba Sadaat anaishi ndani ya nyumba hiyo pamoja na watoto wake watatu, wawili wenye akili tahira.
Nyumba imeanguka ninio hizi paa imelala na ninio kuta zimeanguka zote, unaona hali ilivyo pale, zote zimeharibika, zimeanguka anguka kuta. Nataka nyumba irekebishwe, ijengwe hii nyumba, wasinipeleke hivi hivi kunibangaiza bangaiza, wanijengee nyumba yangu.
Wewe uzurure utafute riziki mchana mzima, ukirudi nyumbani huna mahali maalum pa kulala. Nyumba yenyewe ni kama mnavyoiona, ukiingia na hapa unaweza ingia kwa mahali popote. Saa hii nyumba imeenda mpaka unaingia kwa ukuta wote unaweza pitia. Kwa hivyo yeye analala hapo hapo, anaamka hapo hapo.
Mashirika ya kijamii yametoa wito kwa shirika la umeme KPLC kumrekebishia Mzee Sadaat nyumba yake, ikizingatiwa huu ni msimu wa mvua.
Mvua nayo yakuja sikitisha kwamba hii nyumba uliona kutoka last year yaendelea kuanguka, na this year hii nyumba haitokuwa. Kama haitarekebishwa kwa haraka, hii nyumba hutaiona hapa. Na yeye mwenyewe umemwona hali anaishi hapo hapo ndani, maji yanamwingilia ndani.
KPLC tuna appreciate kazi mzuri wanaoifanya kutuletea stima, lakini kukitokea hitilafu ama shida, wanafaa kukaa chini na kuhakikisha kwamba wamesuluhisha.
Mkurugenzi mkuu wa umeme Lamu Ben Kataka, hata hivyo, amesema hana taarifa maalum kuhusu kubomoka kwa nyumba hiyo, huku akitaka walalamishi kuandika barua kwa halmashauri ya umeme nchini EPRA kuhusiana na swala hilo. Ni zaidi ya muda mwaka mmoja sasa Mzee Sadaat amekuwa akiishi na madhila haya baada ya nyumba yake kubomolewa, huku akitoa wito kwa serikali zote mbili kumsaidia ili kukabiliana na hali hii. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Witu, kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.